Kanisa la Tanzania linaungana na kanisa la ulimwengu mzima katika tafakuri kubwa ya mateso, ambapo tupo katika kipindi cha Kwaresma, tukikumbuka kuteswa na kusulubiwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Hiki ni kipindi cha nyimbo za Kwaresma, ambapo nyimbo hizi zinakuletea ujumbe mzito kabisa wa Kwaresma, tukitafakari kuteswa na kusulubiwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Ni wakati huu ambapo mimi na wewe, kanisa linatuhitaji kufanya toba ili dhambi zetu ziweze kuondolewa. Ninayekuletea kipindi hiki naitwa Festus Makerubi, nikiwa nashirikiana na mpiga picha Esther Kiondo. Kwa pamoja tupo hapa kukuletea ujumbe wa neno la Mungu kupitia waimbaji, hasa katika msimu huu ama katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tutatazama waimbaji hawa wafuatao.
Msalabani ukilemewa, ewe msafiri upumzike, mwana wake Mungu ameuawa, ili sisi tuwekwe huru.
Yesu akishajua kesho yaja, alijikabidhi kwa Baba yake Mungu. Najua shida imefika mbele yangu, e Baba usingeniacha Mungu wangu. Yesu akishajua kesho yaja, alijikabidhi kwa Baba yake Mungu.
Wa Kristo tunayo bendera ya msalaba. Bendera hii ya msalaba, hapo ndipo wokovu wa sisi wanadamu ulipatikana baada ya Yesu kuteswa juu ya msalaba. Zile kafara ambazo zilikuwa zilitolewa zamani za kale zote zilikwisha kutokana na kafara hii ya Yesu kuteswa juu ya msalaba. Kumbe basi, katika kipindi hiki cha nyimbo za mateso ninakuletea nyimbo zenye ujumbe mzito kabisa ukizungumzia juu ya kifo, kuteswa na kusulubiwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Hili ndio tukio kubwa na la pekee ulimwenguni ambalo sisi kwalo twaweza kujivunia sisi wa Kristo. Tutazame waimbaji hawa wafuatao.
Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Pale juu ya msalaba naiona kafara ya Mwokozi, damu ya Yesu Mkombozi ikimwagika pale Kalvari. Alikuja kunitafuta mpotevu niokoke, alikuja kunitafuta Bwana, kila alama ya laana ifutike. Alikuja kunitafuta mpotevu niokoke, alikuja kunitafuta Bwana, kila alama ya laana ifutike. Uso ulitapaka damu ya agano,
Tumeweza kupata kusamehewa dhambi baada ya Yesu kuimwaga damu yake juu ya msalaba, na tunaambiwa kwamba yeye amefanyika kafara ya wanadamu wote ili dhambi zetu ziweze kufutwa. Ni katika kipindi hiki cha nyimbo za Kwaresma na kuletea nyimbo zenye ujumbe mzito kabisa. Na hivi sasa tuwatazame waimbaji hawa wafuatao wakiimba katika kuleta ujumbe huu wa Kwaresma, na baadaye tutamtazama Padre Joseph Masenge akitoa ujumbe wa Kwaresma.
Usikae mbali nami, nisije kukata tamaa, nikaangamia. Tumetenda dhambi Bwana, tumetenda dhambi mbele zako Bwana, tumetenda dhambi Bwana, tumetenda dhambi mbele zako Bwana, tuhurumie, tumekosa, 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 tuhurumie, tumekosa, tumekosa, tumekosa. Niangazie njia zangu, niondolee dhambi zangu, niokoe Bwana. Tumetenda dhambi Bwana, tumetenda dhambi mbele zako Bwana, tumetenda dhambi Bwana, tumetenda dhambi mbele zako Bwana, tuhurumie, tumekosa, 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 tuhurumie, tumekosa, tumekosa, tumekosa. Yesu wangu umeteseka katika dhambi yangu mimi, unihurumie. Tumetenda dhambi Bwana, tumetenda dhambi mbele zako Bwana, tumetenda dhambi Bwana, tumetenda dhambi mbele zako Bwana, tuhurumie, tumekosa, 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 tuhurumie,
Katika kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana, kwenye kipindi hiki cha Kwaresma cha siku 40 ambako Wakristo wanatembea katika mfungo mtakatifu, wakifunga kumwomba Mungu, kufanya toba, kusali zaidi, kufunga chakula kwa ajili ya kutembea pamoja na Kristo ambaye anasulubiwa msalabani, anakufa na kufufuka siku ya Pasaka. Kwa mwaka huu Mama Kanisa anatupatia ujumbe wa Kwaresma ambao unatualika, ingekuwa heri leo msikie sauti yangu, mwilegeze mioyo yenu, mioyo yenu isiwe migumu, munifuate mimi. Ni mwaliko wa Bwana wetu Yesu Kristo anayetualika tuilegeze mioyo yetu, hasa kutoka katika maisha ya dhambi na kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwaresma ya kweli ni pale mwanadamu anapobadilika kutoka maisha ya dhambi na kumrudia Mwenyezi Mungu. Tunaposikiliza nyimbo za Kwaresma, tunaalikwa nyimbo hizi zitutembeze, zitubadilishe, zitupatie nafasi ya kumrudia Mwenyezi Mungu na kutoka katika maisha ya dhambi. Mpendwa mtazamaji, ninakutakia mfungo mwema wa Kwaresma na wenye baraka za Mwenyezi Mungu. Mimi ni Padre Joseph Masenge, paroko wa parokia ya Makongo Juu. Nakutakia Kwaresma.
Mahali paitwapo Mwokozi Yesu ndipo alisulubishwa. Nikaona nguo na vazi lake walipigia kura. Bwana Yesu Aliteseka msalabani, damu nyingi ikamwagika. Aliteseka msalabani, damu nyingi ikamwagika. Mimi nawe tusamehewe, tuwe huru toka dhambini. Damu ya Yesu kweli ni ya thamani. Bwana Yesu Aliteseka msalabani, damu nyingi ikamwagika. Aliteseka msalabani, damu nyingi ikamwagika. Mimi nawe tusamehewe, tuwe huru toka dhambini. Damu ya Yesu kweli ni ya thamani. Palikuwa na giza, Hata saa 9 Yesu kapaza sauti yake. Elo, Eloi lama sabakthani, E Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu Aliteseka msalabani, damu nyingi ikamwagika. Aliteseka msalabani, damu nyingi ikamwagika. Mimi nawe tusamehewe, tuwe huru toka dhambini.
Ikamwagika, mimi nawe tusamewe, tuwe huru toka dhambini. Damu ya Yesu kweli ni ya thamani. Bwana Yesu Iliteseka msalabani, damu nyingi ikamwagika, iliteseka msalabani, damu nyingi ikamwagika, mimi nawe tusamewe, tuwe huru toka dhambini. Damu ya Yesu kweli ni ya thamani.
Mimi nimetenda dhambi, na wewe kadhalika unayenitazama umetenda dhambi. Neno linasema wote tumetenda dhambi na wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, na wote tunahitaji toba. Toba yetu inapatikana juu ya msalaba, ambapo mwana wa Mungu aliteswa na kuuawa pale na Wayahudi. Kumbe ni katika kipindi hiki cha Kwaresma tunatakiwa kufunga, kusali na kutoa sadaka kwa wahitaji. Tutazame waimbaji hawa wafuatao. Yesu aliteswa juu ya mlima Kalvari, mateso makali sana. Aliteswa kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi, nisamehewe dhambi zangu. Na yeye mtazamaji wangu alifanyika kafara ya wanadamu wote. Tazama pale juu ya msalaba, damu yake ituoshe dhambi zetu sisi wakosefu. Na neno linasema, anatuambia Yesu kwamba ingekuwa heri leo muisikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kumbuka tulikuwa tunatazama kipindi cha nyimbo maalum za Kwaresma, ambapo kanisa la Tanzania linaungana kanisa la ulimwengu mzima katika kwa siku 40 tukitafakari mateso na kifo cha Mwokozi wa ulimwengu.
Nikutakie maandalizi mema ya sikukuu ya Pasaka katika kufunga na kusali na kutoa sadaka. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji kipindi hiki, nikiwa nashirikiana na mpiga picha Esther Kiondo. Tunakutakia Kwaresma njema. Asante.